Salam katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Leo ni Ijumaa, Aprili 22, 2022. Ujumbe wetu leo unasema kuongeza imani yako. Neno letu la msingi ni kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 3, na unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Hatua ya kwanza ya kuongeza imani yako ni kufahamu imani huja kwa namna gani. Imani huja kwa kusikia. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 neno linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno la Mungu. Kwa hiyo kama utataka kuwa na imani zaidi, unalazimika kusikia neno la Mungu zaidi na zaidi. Huwezi kuwa unasikiliza mambo mabaya, mambo hasi ambayo yanazaa hofu na kisha kutarajia imani yako itaongezeka. Hiyo itajenga tu hofu zaidi ndani yako. Ifunike roho yako kwa neno la Mungu. Baadhi ya watu wanakutana na changamoto kadhaa na wanaelemewa kwa sababu wanaishi katika kiwango kidogo mno cha imani ambacho hakiwezi kukabiliana na changamoto au hali zinazowakabili. Na bado inawezekana kuwa na imani kubwa lakini dhaifu. Imani dhaifu ni matokeo ya kutoifanyia kazi imani ulionayo jinsi ipasavyo, kutoiweka imani katika mazoezi. Kwa hiyo kusikia neno la Mungu ni jambo moja, lakini mpaka pale utakapoliweka neno ulilolisikia kwenye vitendo, imani yako itaendelea kuwa dhaifu na utaanza kujikongoja na kusitasita unapokabiliwa na shida, taabu au upinzani. Kwa hiyo, ikuze imani yako iwe yenye nguvu kwa kuifanyia kazi. Imani yenye nguvu ni imani inayotawala, si ya kusitasita au kujikongoja. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20 neno linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyowezekana kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Hamu kubwa na kali ya neno la Mungu kwa umuhimu wake itaimarisha imani yako kukabiliana na kushinda hali zote. Itamweka shetani anapostahili na kukusababisha uishi maisha ya ushindi kila siku. Lakini lazima uifanyie kazi imani yako kuifanya iendelee kuwa yenye nguvu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa fursa ya kusikia na kupokea neno lako. Imani yangu inaongezeka hata sasa, ikiwa ni matokeo ya neno lako ambalo limekuja kwangu leo. Moyo wangu milele yote utakuwa kwa ajili ya neno lako, na kwa imani yangu katika neno lako ninashinda na kutawala juu ya hali na mazingira kwa ajili ya utukufu na sifa kwa jina lako. Amen. Basi masomo zaidi tunapata kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 15. Neno linasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani, usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema pia. Na katika Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 3 neno linasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Na pia katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 neno linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.